Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back to Hard Talk with Lilian Mwasha ndani ya Leisure Plaza. Niko na mdogo wangu Suzan ambaye amepitia mambo mengi sana, especially najua umeshamsikia Suzan kwa sababu alishajitoaga yeye mwenyewe kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ninajua umeshamuona sana. But kwa sababu hii ni Hard Talk, nimekuja naye kwa lengo moja tu la kuweza kuonyesha ukuu wa Mungu katika yale anayoyafanya kwa mwanadamu. Unaweza ukawepo siku ya leo unafanya mambo mengi na unajiona hustahili kabisa kuwa karibu na Mungu, lakini kumbe Mungu anakutazama kwa jicho la tofauti na anakuona kwa jicho la tofauti. Ubaya ni kwamba binadamu huwa hasahau yale uliyoyafanya, kwa hiyo siku zote anakujaga na bango la kukuletea yale ambayo umeyafanya, lakini Mwenyezi Mungu huwa anasahau na anakuthamanisha pale ambapo hata ustahili kuthaminishwa. Mdogo wangu Suzan, kabla ya kurudi Tanzania, kuna vitu fulani vilitokea. Kuna kipindi ulitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na picha zako za utupu.
Yeah.
What happened? Ulifanyaje? Zilipigiwa huko Nigeria na no, sorry, huko India na wanaume wa Kinigeria au ilikuwaje kwaje?
Yaani nikiwa kule sasa naishi kule kwa sababu inakuwa kama vile akili yako imesharuka. Yaani kwa nataka tu nipi.
Ulikuwa unatumia madawa ya kulevya, labda bangi, pombe?
No, no, no. Namshukuru Mungu japo wasichana wengi wakiwa kwa wanatumia madawa ya kulevya ili yani wanakunywa pombe, ili anapofanya lile tendo asijitambue, lakini mimi namshukuru Mungu sinywi pombe. Sivuti sigara, sivuti kuvuta, lakini tu nilijikuta tu napenda, yani niwe tu hivyo, ni napenda tu nipige zile picha za uchi, mara nimevaa kitenge tu hivi, mwili, yani nilikuwa nikivaa labda kanga naikunja mpaka hapa. Kote panakuwa wazi. Labda kipensi humu pote panakuwa wazi. Yani sikii chochote, yani nasikia tu la zile comment za kwenye Instagram za kicomment basi nasikia burudani.
Sasa ikawaje? Zile zile za utupu zilikuwaje?
Nilikuwa tu yani nilipiga tu.
Wewe ulijipiga mwenyewe?
Nilipiga kwenye photoshoot. Lakini kuna picha nilipiga kipindi fulani nilivyorudi Tanzania, rais alikuwa anaongelea mambo ya kutokuwa wasichana kujiposti kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi nikapiga picha fulani ambayo nilikunja shati mpaka hapa. Kwa hiyo likafika hapa huku kote wazi, alafu nikapost nikaandika kwamba simwogopi mtu yoyote. Kumbe kipindi nafuatiliwa nilikuwa sijui. Kwa sababu nilikuwa nimeimba nyimbo yangu na Gigy Money. Kwa hiyo nilikuwa katika watu ambao wanaofuatiliwa. Kwa hiyo nikapigiwa simu na Basata ambaye alikuwa ni katibu wake, sasa hivi ameshafariki Mwingereza. Nikaitwa kama nito na naibu waziri. Nikashangaa, naibu waziri anitia nini? Kwa sababu nilikuwa sijaomba kuonana naye, anitia nini? Labda akasema njoo tukiona naye. Kwa hiyo ilikuwa kwanza nikasema anitafutia nini?
Ukafikiri utani?
Kwa sababu sijaomba maombi ya kuonana naye. Nikamwambia labda mambo ya muziki. Nikakumbuka picha. Ile picha niliifuta. Nilipoifuta siku ilikuwa tulikutana siku ya Jumapili, uwanja wa Taifa kuna ofisi. Nifika pale akaniuliza, kwanza nienda na mtu, yule mtu akazuia kuingia. Kaingia peke yangu. Nikaambiwa tuona picha yako uliposti, picha yako ni hii hapa. Na ukasema umuogope mtu yoyote. Na rais ameshatoa agizo kwamba marufuku msichana au msanii yoyote kuposti picha kwenye mtandao akiwa uchi. Kwa nini umefanya hivyo? Nililia sana. Nikamwambia ni kweli nimefanya hivi. Ni njia mojawapo tu ya kutaka tu kutoka kujulikana. Ndio maana nimefanya hivi. Kwa sababu ni ngumu sana kwa msichana kupata ile support. Ile promotion, watu wa kupromote ni ngumu. Inabidi utumie nguvu ya ziada ili watu waweze kukujua na kukuelewa, kufuatilia. Na kipindi kile mtu sio tu kipindi sasa hivi mtu akijipost akiwa uchi, watu wanamfuatilia sana, hasa Gigy Money. Kwa hiyo yani kwa unapita kwenye ile njia ya Gigy Money kwamba nikijipost hivi nitakuwa na mashabiki wengi sana.
Lakini Gigy sasa hivi amebadilika kabisa, ni mtoto mzuri kabisa, hana hizo issue tena.
Yeah. Ndizo sasa kwamba nitakuwa na watu watanifuatilia, watu wataniangalia, yani kwa sababu ile promotion inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Nikalia, nikaomba msamaha, akasema lazima tukufungie miezi 6. Miezi 6 nimetoa nyimbo yangu hapo. Nimewekeza pesa. Uruhusiwi kupost kwenye mtandao aina yoyote na wala uruhusiwi kufanya kazi yoyote ya sanaa ya miezi 6. Niliomba sana msamaha, ikashindikana, nikapewa barua ya kufungiwa. Nikawa naandika barua sasa kuomba wapi. Nikiandika barua nikipeleka hazijibiwi, napiga simu sijibiwi, message hazijibiwi. Nilihangaika sana, lakini namshukuru Mungu. Ilifika kiasi nikawa nimekata tamaa. Nikaamua kufunga siku 3. Ile siku ya 3 nikapigiwa simu na katibu kwamba ninahitajika kesho yake saa 4 posta. Siku nimeenda nimefika pale ndio ilikuwa siku ya mimi nilifunguliwa. Nikapewa nafasi ya kujielezea, nikajielezea.
Nikakiri makosa yangu, nikaomba msamaha.
Kwani picha ulizozituma ni hizo tu au kuna nyingine za utupu ambazo zimewahi kutoka?
Ni hizo tu.
Ni hizo tu.
Yeah.
Okay.
Lakini kuna zingine za zamani.
Za zamani za utupu.
Before za utu, yeah. Yes. So yani kwa navaa labda labda kama ni kipensi kinakuwa humu. Kote panakuwa wazi. Labda bra pote panakuwa hapa wazi pote. Yeah.
Na ulikuwa unaamini kuna kitu kwa kinakwambia hicho ndicho kitakachokutoa.
Yeah. Nilikuwa na yaani nasikia tu raha, yani nilikuwa tu nasikia tu raha. Yaani nilikuwa nikifanya kile kitu mimi sijisikii chochote. Yaani
Ni kama kuna kitu kimekuvaa.
afu na ile pride. Yani kwa hiyo nilipofunguliwa sasa, baada ya kufunguliwa kuna hali nilikuwa naipitia toka nikiwa mtoto, huwa naota ndoto. Nikiota ile ndoto zinaweza nikaota kitu ambacho kinachotokea mbeleni na kinatokea kweli. Lakini sasa ikaja ikabadilika ikawa katika upande mwingine ambao ni mbaya. Naota kitu nikiamka kama ni kibaya kinanitokea. Sasa Yesu akawa anahangaika hadi kwa waganga, kwani nakuwa yes, nimeenda sana kwa waganga. Kwani nakuwa hivi? Wananiambia labda mizimu ya kwenu. Nimehangaika, nimeoshwa madawa. Yaani nikirudia nikilala kinanitokea.
Kama nini? Yani kwa mfano nini uliwahi kuota kikakutokea?
Vitu vingi, hata kufungiwa mimi niliona.
Au ulishaonyeshwa?
Nionyeshwa kufungiwa pia niliona, kufungiwa nilipofungiwa nilionyeshwa. Nikamwambia kwa mtu nilikuwa nasali, nikamwambia kanisani kwake. Sema ni akola tafasiri ile ndoto. Yaani ikawa vitu vinanitokea. Sasa nikasema ni sasa nifanye sasa kwa waganga nishazunguka sana. Nishaongea na mama yangu, hajui na yeye. Nikabaki sasa sielewi. Nikaenda kanisani. Kuna mama mmoja yuko pale Mikocheni. Nikiwa pale kanisani, ile hali sasa ikawa inazidi nikiwa kanisani.
Ukiwa kanisani.
Na kuna situation fulani nilikuwa napitia, nikajikuta napenda sana kufanya ngono. Yaani ile leo yani nikawa napenda, yani inafikia stage mpaka hata nanili labda my ex wangu. Yaani ukikutana naye hivi unatamani tu kitendo ukishakifanya unajisikia uko free.
Oh, Jesus. Yaani kwamba hebu rudia tena hapo mdogo wangu.
Yaani nikajikuta napenda sana kufanya ngono na yani nakuwa na ile pressure ya kufanya kile kitendo. Hata kama wakati mwingine hata kama na ex tu. Hapo sasa niko kanisani. Hata kama na ex wangu tena nikishakutana naye tu nikishafanya hivyo najisikia burudani.
Burudani. Jesus Christ.
Yaani nikawa na sijielewi. Nimekaa kule kanisani.
Kwa ukaanza sasa unaanza kutafuta ma ex wa zamani au
Kwa sababu unakuwa kuna kipindi najisikia sana kile kitendo. Inakuwa tu pressure, yani ina force sana ndani yangu mpaka nifanye kile kitu. Niko hapo niko kanisani. Sasa kuna mchungaji akawa amekuja pale kwenye lile kanisa, akaniona. Nilikuwa naanguka. Naomba Roho Mtakatifu. Nikaa naanguka hivyo, nimeenda hivi. Nimeendelea hivyo, nimeendelea. Mwisho wa siku yule mkaka akaniambia, akanichukua namba yangu ya simu. Kwanza aliniDM. Akasema nataka nikusaidie. Lakini ndani yangu nasikia sana hamu ya kusoma neno la Mungu. Japo nikisoma naanguka. Siwezi kusema Yesu. Nikisema Yesu naanguka. Lakini nasikia ule msukumo wa kusoma lile neno, lakini siwezi. Akaniambia nataka nikusaidie. Akaja nyumbani pale siku akawa ameniombea sana. Akamwambia ndugu yangu kwamba huyu ana wito wa Mungu, lakini kuna spirit za kwenye maji. Huyu yuko possessed na roho za kwenye maji, na huyu kuna vitu vingi siwezi kumwambia.
Marine spirit.
Natakiwa ni nguvu ya ziada sana yeye kuweza kutoka huko alikokuwa. Na kulingana na maisha yangu ambayo, kwa sababu nilikuwa tayari, kwa sababu maisha nilikuwa nikiishi ni roho za kwenye maji. Marine spirit. Ndio maana nilikuwa naishi yale maisha. Kwa hiyo inabidi nipambane kuweza kukombolewa. Akaniambia kuna sehemu nimealikwa. Yaani kashaniombea hapo, kachoka. Kuna sehemu nimealikwa, naelekea sehemu, nikamwambia wapi? Kanisani. Kuna kanisa fulani liko kule Kigogo. Nikamwambia niende naye. Nifika pale kanisani, namuona mchungaji kama vile mtoto mdogo. Kwanza na kiburi. Nasema huyu vipi? Yaani kile natembea ni kwa sababu sasa bado niko maarufu, yaani kama mchungaji huyu vipi? Yaani ile pride, yani ukimuona unaona mtoto mdogo mchungaji. Namshukuru Mungu siku alinilocate, akawa amenitolea prophecy. Alichoniambia nilikuwa sikielewi kwa sababu tayari niko high in spirit, yani sijielewi. Akawa ameniombea. Alivyoniombea, kwa nikaendelea kwenda kanisani. Yaani nilikuwa napoteza kumbukumbu. Kumbukumbu zinapotea na kuwa siwezi kukumbuka vitu. Yaani kama vile ufahamu wangu ulikuwa, yaani kichwa changu kilikuwa kama vile kimefungwa. Siwezi kukumbuka chochote. Imeendelea hivyo, nikaenda kwenda kanisani, nilikuwa sina kazi. Nilikuwa bado nadanga. Ni kwa sababu yeah.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Kudanga kwa Dar es Salaam, hebu mdogo wangu niambie kabla ya hapo, kudanga inakuwaje Dar es Salaam? Kwa nini watu yani I need to understand, na pia madhara, ili huyu anayekutazama anayedanga aweze kuacha, mdogo wangu.
Mimi nitaongea kwa sababu naamini kwamba chochote ambacho unakipitia ni ushuhuda kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hapa Dar es Salaam, namna ambao watu wanavyo, yani kuna watu wanaodanga ambao wao wanadanga katika wale cheap ndio wanakuwa mtaani.
Kwa hiyo kuna level katika
Yes, kuna level kwenye hii kazi. Kuna mtu ambaye yuko standard ya juu ambaye huwezi kuongea, lazima uongee na mtu. Mtu fulani ongea naye ndio uweze kumfikia. Nilikuwa sasa mimi level hiyo.
na wewe ndio ulikuwa kwenye hiyo level
Yes. Ukitaka kuongea ni lazima uongee na mtu wa chini ili uweze kunipata mimi. Na mimi unakwenda na mimi nakuja kwa ajili ya kufanya kazi tu. Labda kiasi fulani, kiasi fulani, nikija pale na kwamba unalipa kiasi fulani, unanipa pesa yangu basi. Kwa sababu nilikuwa sina kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo niliendelea kufanya.
hapa hapa Dar es Salaam.
Yes. Na kuna watu wa usalama walinifuata kupitia Mwingereza. Wakaniambia kwamba tulikaa nao na Singi Masaki, wakaniambia kwamba ushatoa historia yako ya maisha yako, watu watakuinda kukuua kwa sababu umeshaharibu kazi za watu wengi. Kwa hiyo tunachokuomba, acha yale maisha uliokuwa ukiyaishi. Toka kabisa huko. Kwa sababu mwisho wa siku watakuua.
Kweli.
Na kweli niambia kweli waliponikalisha chini wakaongea na mimi nikawasikiliza. Sasa nikawa sasa sijui naishije. Nilikuwa na pesa kwenye akaunti yangu. Kwa ile pesa nilikuwa naitumia. Kwa hiyo nilikuwa kule kanisani, nikawa naombewa, natamani kufanya biashara. Nikafungua duka la nguo. Nimeanza kufanya biashara. Nikawa nini? Na yani nilikuwa na vinguo vidogo. Lakini namshukuru Mungu na nikaanza tena kuumwa. Na sina mfanya kazi kwa sababu sina uwezo wa kumlipa mfanyakazi. Lazima mwenyewe nikae nifanye kazi. Naumwa, nafanya kazi. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi naendelea vizuri. Lakini katika safari yangu ya wokovu sikujua kama Mungu ameniita mimi hata nimtumikie. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kwa sababu watu wakisema walikuwa wanajiuza, huyu malaya, yani kwamba kanisani labda nimeenda kwa ajili ya kumtaka mchungaji kuangusha kanisa. Sababu kwamba huyu katoka huku. Chatangaza maisha yangu yote, nilikuwa si India, nifanye hivi na hivi, kama huyu haja. Lakini namshangaa sana Mungu, nilipata ujasiri kama vile nilivikwa vazi la ujasiri. Yaani hata nikikaa na watu sijioni mnyonge. Najua niko sawa, niko sawa na kila mtu. Ndio ambacho namshukuru Mungu. Pia nikapata neema ya kuweza kuanza kumjua Mungu na kutoka kabisa kwenye yale maisha. Ile speech ya kutaka sijui nini, nikajua kwamba ile ilikuwa ni kwenye maji kwa ajili ya kuharibu hatima ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo kwamba lile kusudi ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yangu liweze kufupishwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kadri ninavyozidi kuendelea, Mungu anazidi kujifunua kwangu na kunifanya nimjue zaidi na kujua nafasi yangu ni ipi ambayo Mungu ameniita niweze kuifanya.
Na unakumbuka siku uliyopona ni lini?
Ndio.
Siku ambayo hizi hamu zote ziliisha, unaikumbuka hiyo siku? Au ilikuwa tu ni tabia taratibu taratibu zinaanza kuisha?
Yeah. Ilikuwa taratibu taratibu. Na kitu kilichonisaidia sana mimi kuacha hivi vitu, nilikuwa nasoma sana neno la Mungu. Yaani kitu ambacho kilichonisaidia sana mimi kuacha, nilikuwa nasoma neno la Mungu. Japo nilikuwa nikisoma nilikuwa napata shida, lakini yule mtumishi akaniambia kwamba nikimwambia natamani kusoma Biblia na shida, ananiambia soma. Akaniambia go and read. Yaani ukiamua nenda kasoma, ukifika unasoma unashindwa. Kwa hiyo lile nilipokuwa nasoma neno la Mungu, nilipokuwa na Mungu anavyozungumza neno lake, kwa hiyo nikashangaa naanza kuacha. Naanza kuacha. Na japo ni ngumu, ulizoea kupewa pesa, unaamua kuacha, unageukia upande, kwa sababu upande wa Mungu ni kufanya kazi. Lazima ufanye kazi ili uweze kula. Yaani na watu ambao nilikuwa nao wakaanza kuondoka. Kama nikupatie pesa yangu nipatia kitu gani? Kwa hiyo yani nikaanza kutengenezwa. Kwa sasa hivi hainipi shida. Ndio.
Haikupi shida kabisa.
Yeah.
Sasa hivi unafanya nini mdogo wangu? Unafanya nini na ukumbuki maisha ya zamani, utake kurudi labda India au urudi kwenye kudanga, kwa sababu ndio kulikuwa kuna hela. What exactly are you doing now?
Mimi sasa hivi nafanya biashara na duka la nguo Sinza, Pretty Kind Collection, na pia nafanya mziki. Na kitu ambacho nasomea utumishi pia.
Amina.
Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho sikumbuki maisha ya nyuma. Kwa sababu yani sitamani kurudi kule. Tayari nimeshamjua Mungu. Na nishaona kwamba Mungu ameniponya. Kwa sababu hebu fikiria kwamba yule boss wangu tulishia mwanaume, yeye amefariki. Lakini kwa nini mimi niko hai? Na ni ambaye nipeka mimi kule India.
Bosi yupi?
Yule mwanaume alikuja kufa.
Yeye amefariki yule msichana. Sasa kwa nini mimi Mungu amefanya kuwa hai mpaka sasa hivi?
Yule msichana aliyekuita kwenda India.
Yes.
Oh my God.
Sasa ni miaka miwili, miaka 27. Kwa nini sasa mimi Mungu amenitoa kule, sina magonjwa, kwa nini sikie nikamtumikia? Yaani shida kwamba yaani kwa sababu mtu hata kija kule maisha ya India labda atakwenda, wanawaambia wasichana kwamba msiende kule, kule mnakwenda kuangamia. Na tayari shida kwamba nilikuwa ni kusudi la shetani kuweza kufupisha ile hatima ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yangu, kwa sababu tayari nimeshamjua Mungu. Nishajua kwamba hii ilikuwa ni nguvu za giza, ilikuwa ni shetani katika kunitoa katika kusudi la Mungu. Ndio. Yeah.
Pretty Kind, kuna watu wanakusikiliza, nafikiri ndio tunamalizia.
Yeah. Yeah.
Nataka uzungumze na msichana mmoja ambaye ana njaa sana ya kutoka kimaisha, ambaye alikuwa na roho kama ya kwako ya kukaa na kupiga picha za uchi na kufikiria atatoka, na akiwa anafurahia hiyo hali. Leo hii wewe uko na Mungu amekutoa katika misuko misuko yote ambayo umepitia.
Yes.
Zungumza naye siku ya leo
Sawa, kwanza nitaongea na mabinti, nitaongea na wazazi pia.
tafadhali.
Yeah. Mimi napenda kuongea na binti ambaye unatazama sasa hivi. Kila kitu kinawezekana, lakini usitafute maisha katika njia ambazo sio za kumpendeza Mungu. Kwanza usitumie sana akili yako. Muombe Mungu akusaidie kila ambacho unataka ukifanye. Je, Mungu akupe kibali. Hizo picha unazozipiga au mambo unayoyafanya, unafupisha maisha yako na lile kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yako unalisitisha. Mimi nilikuwa kule, nilikuwa nikiyafanya yale, siona faida yake zaidi ya kudhalilika, zaidi ya kutumika. Sasa kama binti utakiwa kutumika, ujitambue. Cha kwanza jitambue, unataka nini na mweke Mungu mbele. Kitu cha pili, taongea na mama ambao wako majumbani wenye watoto wao. Cha kwanza mama, ujishughulishe. Kwa sababu baba anapofariki, mimi babangu alifariki, nilipitia magumu kwa sababu sikuwa na baba. Lakini mama, ukiwa una kazi unaoifanya, hata kama ni biashara ndogo, utaweza kusimama na familia yako na kuweza kusaidia familia yako. Pia wasio wategemezi kwa watoto wao wa kike. Kwa sababu wakati mwingine unamfanya mtoto wa kike afanye vitu ambavyo hakutaka kufanya, ili kwa sababu wewe tayari umemwomba pesa, yule hana, inabidi afanye mambo ambayo hayampendezi Mungu.
Hapo hapo ajiongeze.
Na wewe kama mzazi haumuulizi umetoa wapi hizi pesa, unaishije kikweli. Wa mama wasimame kwa ajili ya watoto wao, na jamii kwa ujumla impe nafasi mtoto wa kike akiwa na kitu chake waweze kumsapoti, kwa sababu mtoto wa kike anapoamini kwamba naweza kufanya kitu fulani, ana ule udhubutu wa kufanya kitu, basi jamii impokee na iweze kumsaidia hata kwa mawazo. Wasiwe kila ambacho yuko nacho au kutaka kumfanya mtoto wa kike labda uko kwenye nafasi fulani umtumie, wape nafasi na wasaidie. Ndio.
Asante sana Pretty Kind. Umesema una duka, unaweza ukatoa communication zako za duka ili na mimi kutoka Hard Talk niweze kusupport kile unachokifanya.
Ndio. Yeah. Nitashukuru sana.
Yes.
Okay, mimi na duka ambalo liko Sinza madukani, Pretty Kind Collection, nauza nguo za wadada, nguo za maofisini, nguo za kanisani, nguo za kwenye maharusi, pia naimba.
Okay.
Na nyimbo yangu ambayo nimetoa kama ina wiki 3 ni Pretty Kind Feat Venus Malakai Nifundishe. Wimbo wangu wa kwanza wa Injili ambao Mungu ameniambia niimbe kwa ajili ya watu ambao wanapitia changamoto na magumu na mtu ambaye ni mchanga katika wokovu, ili Mungu azidi kuwafundisha zaidi. Ndio.
Safi sana. Kuna wengi ambao wana maduka na watu wananiambiaga sio kila msichana aliye na duka mtaani ni kweli anafanya biashara ya duka.
Ndio.
Wengi wamejificha katika picha ya duka lakini wanadanga.
Yeah.
Is this true?
Ni kweli. Sio uongo, ni kweli. Biashara ni ngumu sana. Usipokuwa na moyo wa kusimama kwenye biashara yako, unaweza ukajikuta kwamba una kimvuli cha duka, lakini una kitu kingine cha ziada unachokifanya. Kwa sababu mimi na marafiki, sio kama sina marafiki. Ukuta anakwambia mimi na duka, lakini duka lake sio kama linamuongezea pesa, lakini ana vitu vingine vya nyuma anavyofanya. Yeah, lakini kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu nimeweza kusimama katika biashara yangu ili kuweza kutimiza ndoto zangu.
Amen.
Ndio.
Asante sana Pretty Kind. I love you. God bless you. Nakupenda sana.
Amen.
Mungu akubariki mdogo wangu, tutakutana Wasafi Sunday Worship na hiyo nyimbo yako tuweze kuiboost tena na tena na tena.
Amen. Amen.
God bless you.
Amen.
This is Lilian Mwasha, Hard Talk ndio kipindi kilichoko siku ya leo. Nimetoka kuongea na mwanamke msichana mzuri kabisa anaitwa Suzan au Pretty Kind. Wewe mama unayenitazama, naomba uwe makini kumlinda mtoto wako katika sehemu iliyo sahihi. Na hata hivyo, yule ambaye unamuona hafai, unakaa na kuanza kumjudge, unakaa na kuanza kumrushia mawe. Sio kila mtu anapenda kufanya yale anayofanya kama ulivyomsikia Pretty Kind alivyosema. Kwa hiyo instead of kurushia watu mawe katika yale mabaya wanayoyafanya, tafadhali jitahidi kumpenda na kumweka karibu na Mungu. My dear brothers from Nigeria, please be careful. Oh. These are our people, these are our girls. And when you use our girls as a commodity, at the end of the day, because I know Nigeria is a land that loves God so much, but every time I speak to people, they always speak about Nigerian guys. Nigeria. There's this other day, I spoke to a girl who used to be a house girl in Dubai. And the thing she was telling me, she was mentioning the Nigerian boys. So Nigerian brothers, we love you so much. What you need to do, because I know you have the spirit of God and you love God so much. Your nation loves God so much. Please use that power to help these girls. Use that power to change the society. We love Nigeria and we pray that you will do that to help our girls from Tanzania. I plead and I plead again. God bless you. Have a Merry Christmas and a prosperous New Year. This is Lilian Mwasha. Hii ni Hard Talk. Tukutane tena. God bless you. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.